Hiyo vitu inaweza kuwa ni kubwa sana leo hii, hasa kwa sababu kuna watu wamekutana na Mungu uso kwa uso hawajajua. Mungu anajifunua tofauti tofauti. Wengine wamekutana na Mungu na wanatembea naye hawajajua kama ni Mungu. Haleluya. Kwa sababu ni kizazi ambacho kimekutana na mambo mengi. Lakini nataka nikwambie hivi, Yusufu alinyamaza kimya, akasema wacha nimfichie aibu huyu mke wangu. Akamfichia aibu, akaja akazaa katika hori la ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Nataka sasa nikusomee hicho kitabu upate kuelewa, ili tuendelee kutiririka, nipate kufunulia vizuri yanayoweza kutokea, yanayokutokea unapokuwa umezaliwa kwa upya. Huyu Yesu Kristo unayemwamini. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mathayo Mtakatifu 2 mstari ule, nianze mstari ule wa pili. Nianze tule wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, Yesu akizaliwa kwako, Yesu akizaliwa kwako, ukiwa na Yesu ndani yako, ukiwa na nguvu za Yesu Kristo ndani yako, kinachotokea katika maisha yako, kwanza watu wanaoona na kutazama na kusikia katika ulimwengu wa roho wanakuona ya kwamba umembeba Yesu. Wanakuona hata kama hujajitambulisha, wanakuona hata kama hujasema habari zako, wanakuona ukiwa na Yesu. Jambo hilo ni la kwanza. Cha kwanza, Yesu ukishampokea anakusamehe dhambi. Huyo Yesu ukishampokea anaanza kukupa maelekezo, kama huyu Mariamu alivyombeba akaanza kupewa maelekezo. Mariamu akapewa maelekezo na Yusufu akapewa maelekezo. Haleluya, haleluya, haleluya. Akapewa maelekezo. Unaanza, unajulikana tu habari zako, hata ukiwa mbali habari zako zinajulikana. Unajulikana tu habari zako ukimbeba. Alipombeba Yesu Kristo na amezaliwa, Biblia inasema ya kwamba mamajusi wakaanza kuuliza habari zake. Kumbuka ameenda kumzalia mbali, wakaanza kuuliza habari zake. Wanaanza kuuliza habari zako, hata kama umejificha umenyamaza, wanaanza kuuliza habari zako. Hiyo ni faida ya kuwa na Yesu amezaliwa ndani cheni. Hawawezi wakauliza habari zako, na wanaouliza habari zako wanataka kujua kile ulichobeba, kile kitakachoendelea hapo baadaye, kitu kitakachotokea hapo baadaye. Haleluya! Hilo ni jambo ambalo anashughulika akiwa ndani yako. Jambo linalofuata, watu wanaacha shughuli zao kwa ajili yako. Ukisoma neno katika kitabu hiki, Biblia inasema ya kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kumbuka hao watu wanatafuta, wameacha kazi zao, wameacha shughuli zao, yaani wametoka na majusi mbali, wameacha shughuli zao kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo usidharau hiki kitu ambacho nakwambia. Yesu Kristo usifanye kama Musa. Ukiona hakuna humtabishi mtu yeyote, na ukiwa na Yesu ujue kuna mahali hujakaa sawa sawa. Nakwambia aliyembeba Yesu lazima abadilishe hali ya hewa. Akifika eneo fulani, akienda kwa makahaba anabadilisha, akienda kwa walevi anabadilisha, akienda mahali popote kazi yake anabadilisha, kwa sababu ukimbeba Yesu Kristo, ukikuta watu wanasema ya kwamba huyu hapa hatumuelewi vizuri, watu ambao unajua ni kambi ya upande wa pili, hujua hawajamuelewa kwa sababu amekataa habari zao. Wanasema hawajakuelewa kwa sababu umekataa uzinzi, kwa sababu umekataa ukahaba, kwa sababu umekataa ulevi, kwa sababu umekataa. Wanasema hatakuelewa na hawawezi kukuelewa. Aliye na Yesu Kristo hawawezi kumuelewa kwa sababu ziko kazi ameziweka pembeni, hawawezi kumuelewa. Viko vikao ameviweka pembeni, ziko biashara ameziweka pembeni, hawezi kueleweka, hawezi ukaeleweka.
Akiwa kwako, jambo la kwanza wanaanza kupambana, wanaacha kazi zao. Huyu mamajusi wameacha kazi zao, yaani walikuwa na biashara, wameacha kazi zao, wanaenda kutafuta. Na Herode naye ameacha kazi zake, anaanza kutafuta huyu aliyezaliwa. Yaani akizaliwa kwako wataacha kazi zako, akizaliwa kwako kweli kweli, na ukiwa unatembea naye wanaacha kazi zao kwa ajili yako. Tena wakuu, wasoma nyota na wafalme. Haleluya! Maana ukiingia mjini wanajua. Haleluya, wanajua kwamba umeingia. Haleluya, haleluya. Tulipoingia Malawi na hao vijana, siku tulipoingia tu, siku ya pili alikuja yule chief akasema, naomba, yaani sielewi jina lako nalifahamu wapi. Anasema naomba mmuulize Mwasenga ataka siku ngapi. Sio kama nakutana wamepaki gari kama pale taksi zile kama za zamani. Wanasema muulizeni ataondoka ataka siku ngapi? Tukasema 7. Akasema mbona siku nyingi? Tukasema tutaondoka Jumapili tukimaliza. Haleluya. Kwa wanajua kwamba umeingia mjini. Basi akasema siku zimekuwa nyingi, mwambie apunguze sauti. Hicho ndicho kuambiwa na yule mkubwa, akasema mwambie punguza sauti. Sauti hii tumejaribu kupeleka vitu mbali, vile vitu bado vinasikia hii sauti. Kwa hiyo tunasogeza mbali, bado sauti inafika. Kwa hiyo tunaomba upunguze, vitu vyetu vitaharibika. Ukiingia mahali watu wanajua. Hata usipojitambulisha, hata kujitambulisha kitu chochote. Alikuja amepaki taksi pale na walinzi wake. Malawi wanalindwa. Akasema tunaomba muiteni mmoja wapo pale. Na sisi tukamtuma Medrick, si unajua ndio mzee wa kuongea. Ongea naye. Akasema atakaa siku 7. Mwambie apunguze sauti. Watumishi wakasema wametufuata, wamekaa pale, wamekaa wameshika na fimbo, wamevaa nguo ndefu kama sio kama nakutania, naongea kitu tulichokiona kwa macho. Kwa hiyo hatukujitambulisha chochote. Tukakuta watu wanasema huko huko vitu vinaharibika. Kwa bahati mbaya wakapeleka, wakaficha tulikwenda kuwabatiza watu. Tunaenda kubatiza tunakuta wameweka vitu vyao vimejaa kwenye mandoo tunapobatiza watu. Haleluya. Yesu akiwa upande wako anakuongoza, akiwa upande wako anakupigania, akiwa upande wako hatukinyamaza kimya anainua watu, hatukinyamaza kimya anainua malaika, hatukinyamaza kimya, hatukinyamaza kikubwa ni kushuka kwa Bwana ili akuinue. Jambo linalofuata anasema hivi, basi wakauliza kwamba mfalme wa Wayahudi, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaanza kusujudiwa. Katoto kadogo kana wamekaficha, hata yani mama yake anaogopa kushika na mikono, wanakasujudia. Uliombeba ni mkubwa mno, uliombeba ni mkubwa, acha kuogopa. Mama unaogopa, wanakusemesha maneno mawili, umeogopa. Usiogope, uliombeba ni mkubwa. Katoto kadogo kanapozaliwa siku moja, wanaenda wanakasujudia, wanaanguka, wanasema tumekuja kukusujudia. Herode anamsujudia mtoto, mamajusi wanamsujudia mtoto, wamefunga safari na hela zao wanamsujudia. Uliye unayemwazimisha siku ya leo, ona ukuu wake. Nimesema hivi, nitakachokuelekeza ni ule ukuu wake wa yule ambaye tumekuja tumekusanyika kwa ajili yake siku ya leo. Yaani yeye ni mkuu mno. Nataka nikwambie hivi, yeye hafananishwi na kitu chochote, ni zaidi ya yote. Walizaliwa maprofesa, walipozaliwa maprofesa, wala mamajusi hawakutikisika, wala mamajusi hawakuiona nyota. Walizaliwa wachawi, nyota ikionekana. Walizaliwa makahaba, nyota ikionekana. Marais walizaliwa, nyota ikionekana. Wala hatuoni kwamba Herode alitikisika. Walizaliwa watu mbalimbali, wasomi wenye PhD, hata nyakati zile marais, lakini hakuna kilichotetemesha nchi. Alipozaliwa Yesu, alipozaliwa kwenye hori la ng'ombe, alipozaliwa yule ambaye tumemkubali, alipozaliwa wanatuambia hivi, mamajusi wakaiona nyota, nyota za wachawi hazikuwepo, za waganga hazikuwepo, za marais hazikuwepo, za wasomi hazikuwepo, wala za mitume na manabii hazikuwepo, wala haikuwepo ya mtu yeyote, wala hazikuwepo nyota za wanaouza mafuta, wala hazikuwepo nyota za wanaouza sabuni na sukari za upako. Kule walionekana nyota ya Yesu peke yake duniani kote, nyota ya Yesu, nyota ya Yesu, nyota ya Yesu ndiyo iliyoonekana. Uliyembeba ni mkubwa kuliko unavyofikiri. Uliyembeba ni mkubwa. Nyota ilionekana. Walizaliwa watu na watu matajiri, wala haikutetemeka. Kulinyamaza kimya tu, ukuu wake huyo uliyemfuata leo. Walizaliwa watu wazuri wa sura, wala hatukuiona nyota, hakuna ilipoandikwa. Wachawi na wachawi walizaliwa wakina Farao huko, hakikutokea chochote angani. Walizaliwa watu wa kila namna, walizaliwa lakini wala hakikutetemesha kitu. Uliye naye alipozaliwa, uliyembeba, uliyemwamini alipozaliwa, Biblia inasema ya kwamba wakaacha kazi zao, mamajusi wakafunga safari, wakafunga safari. Ukizaliwa kwa upya na nguvu za Mungu, ukizaliwa kwa upya na huyu Yesu, mamajusi wanaoona nyota, wanaona yule mtu yule pale, yule mtu yule pale. Kwa hiyo ninachoomba uzaliwe leo, uzaliwe leo. Haleluya. Basi mfalme, nasoma namba 4, akakusanya wakuu wa makuhani wote, makuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwa Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia katika Bethlehemu. Biblia inasoma inasema katika Bethlehemu Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huyu ndiye huyu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani. Hiyo ni tena pale mara kwanza aliwaita tena, hapa amewaita mamajusi peke yao. Alipowaita mamajusi peke yao kwa faragani, akasema akapata kwao habari ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka. Hapo nimeandika kwamba yaani pia wanaahirisha kazi zao zote na kuanza kuhangaika kwa ajili ya yule aliyobeba. Haleluya. Akawapeleka Bethlehemu kwa gharama zake, akasema shikeni njia mkaulize sana, vile kidogo hajalizika, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona mnileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Haleluya. Waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata wakaenda, ikasimama juu mahali alipokuwako mtoto. Haleluya. Tunaona hawa watu wameahirisha sasa kazi rasmi. Amewauliza wasomi, waandishi, amekaa nao, wakamwambia Bwana, labda wasome nyota ndio watakaoelewa hii neno. Akawaita tena, akakaa nao wasome nyota. Ninachotaka kukwambia, nasema ule ukuu wa Yesu Kristo, uone jinsi alivyo. Ni katoto, wanakwenda kuuliza habari za mtoto tena. Huyu mtoto ambaye tumekusanyika leo, tunaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Haleluya. Kwa hiyo akizaliwa sasa, unaona mambo jinsi yanavyokuwa. Wakuu wanaelewa kwamba huyu mtu ameokoka. Ukiokoka wanajua, na ukiwa unatania wanajua. Haleluya. Wewe ukuona wale wana wa Sikewa walijua kulitumia jina la Yesu ni kwamba tu ukilitumia tu mapepo yanaondoka. Wakawapiga mitama na ngwara wenyewe. Haleluya. Kwa sababu yanajua, wanasema wewe unayemhubiria Paulo, wewe huyu unayehubiri huyu Yesu, unahubiri Yesu yule ambaye wanahubiriwa na kina Paulo au ni Yesu gani? Haleluya. Yaani ukiwa na Yesu wanajua, mataifa wanajua, dunia inajua, walimwengu wanajua, kama unababaisha wanajua, kama wewe unavuta watu nyuma wanajua, kama wewe unawadanganya wenzako wanajua, kama wewe umekaa tu, yani kama kujiunga wanajua. Nataka nikwambie hivi, huyu Yesu Kristo ana masharti yake ya Anayo masharti ya kumfuata. Anasema ukitaka kunifuata jitwike msalaba wako mwenyewe. Ukipiga viboko sema ninaye Yesu. Ukinyanyaswa sema ninaye Yesu. Wakisema hafai sema ni Yesu. Waseme tumemwona Mungu wake. Haleluya. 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 Mahali pa mwisho sasa. Ukisoma ule mstari wa 12 au ule wa 11, 12 tutamalizia. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamsujudia huyu mtoto. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Wanaanza kusurutishwa wao kuleta zawadi, wanaanza kusurutishwa wao kuleta vile walivyo navyo. Hapa hajaomba. Kwa hiyo ukiwa naye, ona mambo yanayotokea hapa, kwa sababu tuko hapa, ndio maana nimeona nisome namna hiyo, na hakuna watu wengi wanaoandika, ndio maana unaona nasoma tu Biblia. Kuna vitu nilikuwa nimeandika vichwa vya kila ninapoenda, lakini nataka nikwambie hivi, hawa watu wanajua, wanaanza wenyewe, wametoka wamejipanga na sadaka zao, wamejipanga na vitu walivyobeba, wala hakuna aliyewaambia kwamba mpeleke. Wanajishurutisha wao. Kwa hiyo ukimbeba Yesu Kristo kuna vitu unavishurutisha kuja vyenyewe. Haleluya. Vinakuwa tu ni moja kwa moja, kwa sababu kile ulichobeba, kile ulichobeba. Haleluya. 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 Ndio nataka nikwambie, katoto kadogo wanaenda wanakaangukia, wanakasujudia. Mama yake anashangaa, hivi nini maana yake? Alafu hao watu sio wa huku, ni watu wametoka mbali. Wanaanguka, wanakasujudia katoto. Wote ambao wanafikiri kwamba waeleweke watakusujudia tu. Watakusujudia tu, usikate tamaa. Watakusujudia tu wakati wa Bwana bado. Mariamu alikuwa hasujudiwi siku zingine, lakini alipombeba Yesu akasujudiwa, akapokea manemane, akapokea dhahabu, akapokea uvumba, kwa sababu ya kile alichokibeba kimezaliwa. Haleluya. Wakaanza kumsujudia. Wanapomsujudia, kuna watu wanasujudiwa hawaelewi. Ukisikia wanasema una kiburi, lakini unaye Yesu. Sio kiburi, wanakusujudia. Ukisikia wanasema hufai, lakini unaye Yesu na unajaribisha, ujue unasujudiwa. Wakisema ni mchawi, unasema mimi, umesema mchawi mimi. Wewe sio mchawi, kuna vitu umeviharibu. Wewe sio mchawi, acha kuogopa. Wakisema una kiburi, sio kiburi wanachosema, kipa kiburi cha Yesu ndani. Wanaona Yesu yupo. Wakitaka kukuchoma mikuki inarudi, wakitaka kukuharibu inawarudi, wakitaka kuharibu mimba inaonekana, wanakuta unazaa. Wakifikiri utaolewa wanakuta umeolewa, wakifikiri watoto wako wataolewa wanaolewa, wakifikiri utavuka unavuka. Wanasema huyu ni nani? Basi ni Yesu uliyembeba. Usiogope kusema ni mchawi na huku sio mchawi. Wanapokusema sema kwa ajili ya Yesu, wewe weka Nike, wewe weka hivi, ujue wewe unaeleweka. Wewe endelea kung'ang'ana kwa Yesu. Wewe unaogopa na kusingizia tu, wewe mchawi, unasema mimi ni mchawi. Wewe unashtuka nini kama sio mchawi? Wanakuogopa. Hizo zote ni sifa. Wakisema ni mchawi sio mchawi, unasema mimi ni zaidi ya wachawi. Maana Yesu Kristo hakuna aliye mchawi kama Yesu. Daktari hakuna kama Yesu. Mwalimu hakuna kama Yesu. Yesu yeye ni moto. Yeye ni moto, yeye ni upanga. Kwa hiyo watu ukiona wanasema mchawi, wameona upanga. Wakisema huyu haeleweki, wameona moto umekuzunguka. Wakisema una kiburi, wewe una kiburi. Wameona moto wako unaharibu vitu. Usichanganyikiwe. Uliye naye anachanganya. Alimchanganya Herode. Wewe unashangaa nini kama Herode alichanganyikiwa? Na iwe watu unaowaona hao. Haleluya. Haleluya. Vinavyozaliwa. Sasa nikusomea 12. 12 nimekwambia Mungu anakuinulia watu, anakuinulia malaika, anakuinulia wa kukupigania, anakupigania mwenyewe. Soma mwenyewe 12, sikia anasema hivi. Ule mstari wa 12 anasema, ule ndio mstari wa mwisho. Tutakuwa tunasimama tuombe, tukamtolee Bwana sadaka. Mstari ule wa 12 anasema, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto Wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Waliotuma kupeleleza, malaika akawatokea. Yaani Mungu anainua watu, hata kama walikuja kukupeleleza wanapotea njia, hata kama walikuja kukuroga wanapotea njia. Anasema akatuma malaika akawaambia, akasema ya kwamba msimpelekee habari huyu Herode, mkishampelekea habari atarudi kumuua mtoto. Kwa hiyo akawaonya. Haleluya. Wewe ukiwa na Yesu acha kujipigania, mwache Bwana akupiganie, mwache Yesu akupiganie. Acha kujitetea kwa watu kwamba unataka kutengeneza mimi unatengeneza, tengeneza kwa Yesu aliye hai, tengeneza na Yesu Kristo mahusiano, yeye anakupigania. Anasema hivi, akainua watu, akamtuma malaika akasema, ninyi msirudi njia ile. Kwa hiyo ukimbeba Yesu, Mungu ukitaka kushindwa na kuinulia watu, anakuinulia malaika, anakuinulia malaika, anakuinulia malaika. Haleluya. Kwa hiyo huyu tunayeasilisha habari zake leo ni mkuu mno. Ukikaa naye anakuinulia watu wakati wa shida, anakuinulia watu. Ukikutana na jambo gumu, acha Bwana akupiganie. Ukikutana na mateso, acha Bwana akupiganie. Ukikutana na vita, acha Bwana akupiganie. Bwana atakupigania tu na watoto wako. Yeye ni Bwana wa vita. Maana habari zake ziliposikika, ikasikika, wakasikia aliyetabiriwa na manabii, yule ambaye walisema habari zake, viwete wataona, viziwi watasikia, vipofu wataona, wasiosimama watasimama. Akasikia huyo ndiye aliyezaliwa, bila shaka, bila shaka utawala wangu umenyang'anywa. Haleluya! Oh, ukimbeba Yesu, oh, huyu Yesu anakutetea, maana yeye ni zaidi ya yote, ni zaidi ya kila kitu. Wewe mbebe kweli, acha kutania tania, mbebe kweli. Yeye ukikaa naye anakupigania. Yeye ndiye aliyewavusha wana wa Israeli baharini. Yeye ukiona makuu yake amewalisha watu 5,000. Yeye ukiona makuu yake ndiye aliyezaliwa bila mwanaume, bila mwanaume, bila daktari, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Yeye anakupigania na kukuinua. Lakini neno moja, neno moja anasema, ukitaka kunifuata lazima ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba. Kwa Yesu sio lele mama. Ukipiga ngwara acha kuangalia kupiga, angalia mbele. Ukiona kabisa kuna kukatisha tamaa, wewe songa mbele, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana mpaka ushinde vita. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana mpaka ushinde vita. Kwa Yesu sio lele mama. Nataka nisemee. Kwa Yesu sio lele mama. Sio lele mama, nataka nikwambie ukweli. Kwa Yesu ni vita. Lazima upigane vita. Upigane vita na dhambi hii, upigane vita na dhambi hii. Vita vyake hivyo ni kupigana na dhambi, wala hakuna kitu kingine, ni kushindana na vita ya duniani. Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe anasema oleni wa ulimwengu, maana mshtaki wenu ameshuka huko. Kwa ni vita vita. Haleluya. Atakaye kunifuata anasema najikane mwenyewe. Ukitaka kumbeba lazima ufungue mlango. Anasema nasimama mlangoni. Anayetaka kuswaliwa nani? Nasimama mlangoni, nabisha mlango. Mtu akinifungulia nitaingia kwake. Akikataa basi nakaa hapo hapo nje. Anapobisha mlango, maana yake jiandae, ili kama ulikuwa umepanga vitu vibaya ndani, anapoingia uvipange vizuri. Ndio maana kugonga mlango. Siwezi nikaingia kwa mtu tunagonga mlango ili kama alikuwa hajavaa avae, kama alikuwa hajadeki adeki, hata kwa bla bla, si ndio? Ndio maana Mungu anasema jiandae, anabisha mlangoni. Wewe ambaye ulikuja tengeneza tengenezaga. Nataka nijue maana ya kubisha, mtu haelewi. Tengeneza na ingia. Tengeneza na kuja. Hata watu wanapokuja hapo wanapiga taarifa, mchungaji alituambia nakuja. Tunauliza uko wapi? Niko Itimu. Tunajiandaa hapa jamani, chai tayari. Hapo weka sawa. Hivi akifika atakawa. Ndio maana ya Yesu anagonga mlango. Haleluya. Haleluya. Ninayesema habari zake hafananishi na mtu yeyote, hafananishi na askofu, hafananishi na rais, wala hafananishi na mtu yeyote, wala mapadri, wala waganga, wala wachawi, wala washirikina. Hafananishi, hana mbadala.
Haleluya. Haleluya. Yeye ni mwanzo na mwisho. Vitu vyote viliumbwa kwa yeye. Kila kitu kilikamilishwa kwa yeye. Yeye pasipo yeye hakufanyika kitu. Tumesoma liturujia, hakikufanyika kitu. Kila kitu kwa yeye. Naomba tusimame. Ukitaka kutetea, mruhusu aingie ndani. Hajaingia ndani, sio mtetezi wako. Funika macho yako niombe. Funika macho niombe. Mungu aliye hai, tumekusanyika hapa leo, ni watoto wako e Bwana, ambao Mungu kwa imani hii tumeamini ya kwamba oh, ulizaliwa kwa ajili ya kumwokoa wanadamu. Na wewe kabisa, Biblia inasema ilitabiriwa tangu enzi atazaliwa Mwokozi. Tumekusanyika hapa Baba, ili wewe uliye Mwokozi wetu upate Bwana kuingia ndani yetu. Mfalme uliye hai, unasema ukiingia ndani utatutetea, utainua malaika, oh, utainua Baba baraka, utainua uzima na afya, utatushindia e Baba uliye mtakatifu, Mungu uliye hai peke yako, mtenda miujiza, unayeponya na kuokoa na kusamehe dhambi, karibu kwa ajili ya watu wako. Mungu uliye mtakatifu, mwaminifu, tazama wakina mama na wakina baba, watoto na wazee. Mungu, kila mmoja daraja lake ni kusimama na wewe ili uwe mwalimu, ili uwe mchungaji, ili uwe Bwana Mwokozi, ili uondoe giza, ili uondoe vita, ili uondoe uchawi na uganga ulio mbele, ili Baba umtambulishe mtumishi wako huyo kila anapoingia na kutoka, kwa damu yako ya agano. Asante malaika, e Mungu, mlioshuka kwa ajili ya kanisa la Yeriko, asante kwa ajili ya Bwana ya kuja kuokoa. E Mungu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Damu yako iliyomwagika msalabani. Wewe ni Mungu, hupendi mtu hata mmoja aangamie. E Mungu, na wewe hupendi kabisa, hupendi kabisa mtu akae bila wewe. Unasema ukitaka kunifuata lazima ujikane mwenyewe, ubebe msalaba na ujitwike, ili Mungu uanze kutembea na kila mmoja. Yuko mtu anayesema mimi nataka kutembea na Yesu kuanzia sasa. Leo nimeamua nisitoe sadaka bure, wala nisihudhurie tu kama chama. Inua mkono wako nikuombee hapo ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako. Inua mkono nikuombee wewe unasema mimi nataka Yesu aingie ndani yangu saa hii. Inua mkono wako. Nataka nianze kuomba kwa ajili yako. Aliyeinua mkono natuma malaika kuja kukamata mkono na atakuwa mlinzi wako usiku na mchana. Sikutani madhabahu inasema hivi kweli. Wewe inua tu mkono, malaika wa Bwana wameshuka ili kukutendea. Inua mkono tu sana, nataka nikuombee. Mungu uliye hai, mtakatifu, mtakatifu, unasema ya kwamba hupendi mtu mmoja afe na dhambi, kwa sababu kama wewe uligonga msalabani na ukafa ukasema, e Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa sababu ya dhambi ilivyozidi kuwa nyingi, ule uchungu ukaingia, lakini Baba, oh, ukashuka ukamfunga Yesu Kristo, hatimaye akatufia kwa ajili yetu. E Mungu, namuunganisha na madhabahu na wateule wako katika damu ya Yesu. Mungu, ninaomba washike watu hawa, malaika wa Bwana kamata mkono, wasije wakashindwa, wapigania katika maisha yao. Inua mkono tu sana, Mungu aliye mtakatifu, natuma mkono kwa mkono malaika washike na kuwakamata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, na kutukuza sana katika damu ya Yesu Kristo, nikiomba na kuamini. Mtakatifu, wewe ni Bwana wa kuaminiwa. Nami naomba e Baba, kwa uaminifu wako Mungu uliyenituma na ile neno, wakamate watu hawa usiku na mchana. Ondoa maigizo katika maisha yao na ondoa vita inayoharibu maisha yao. Damu yako ya thamani inaomba e Baba ipate kujua kuwa juu yao katika jina la Yesu, nikiomba mwanga uzima uwe pamoja nao. Ikiwa umesimama hivyo hivyo, naomba usonge hapa mbele, niachilie mkono wa baraka kwa mafuta ya Bwana aliyonipaka. Amenitia mafuta ili kuwafungua vifungo walioonewa. Ni mafuta ya Bwana. Songa tu mbele haraka haraka, tuna haraka. Uliko mkono mkono, songa tu hapa mbele haraka haraka ili tumalize ibada yetu.
Uinua mkono kwa Bwana. Tena Mungu ni mwaminifu na kuna kitu Mungu anafanya. Hivi unavyoona, si haikuwa rahisi wewe kuinua mkono. Inua mkono, nataka nifanye hivi na kuhubiria injili niliyopokea Yeriko. Usije ukafikiri wanapokea mbinguni. Hakuna malaika utakutana naye ana kwa ana. Kuna watu walinyosha mikono pale. Songa tu mbele. Wewe ulipo naye karibu, mwambie rafiki yako, naomba usonge mbele. Ukuinua kwangu uliinua kwa Bwana. Naomba usonge tu mbele nipate kukuombea ili utembee na mafuta haya, ili uone haya niliyokuambia yataendelea kutembea kwako. Usiogope. Anasema neni chini mbele za wengi, nami mbele za Baba yangu nitamkiri. Ukinikataa nami nitakukataa. Kama uliinua mkono na baki, na mimi nitatuma mashambulizi kwako. Maana Mungu hajihakiwi. Anasema hivi, hata kumzihaki Yesu, uliinua mkono songa mbele. Usije ukakutana na vita nyingine kwa sababu unatangaza mguu mmoja nje, mmoja ndani. Mguu mmoja nje, mmoja ndani. Hebu tangaza vita ya kweli. Unachoogopa ni kitu gani? Unaogopa nini? Ndio maana wengine wanasema sitaogopa. Sasa hivi nitaogopa mwaka ujao. Eti afanye dhambi fulani kwanza, amalize uchafu fulani. Eti ndipo nitakapotangaza vita. Tangaza vita leo hii. Unachoogopa ni kitu gani? Songa mbele kama uliinua mkono. Unaogopa nini? Unataka kuisamehe dhambi. Ndio hao watu wanaogopa dhambi, anaisamehe fulani, kuna dhambi fulani amezisamehe, ameziacha, ila kuna dhambi fulani ametubu kwa Bwana. Nataka nikwambie hivi, uliinua mkono songa mbele. Uliinua mkono songa mbele. Nikukusaidia wewe usije ukasema ya kwamba labda mtumishi anatutishia. Humu tuko madhabahuni mwa Bwana. Ndio maana anayesema sio mimi, ni Mungu anasema. Haleluya. Kuna watu watakutana na Mungu na watatembea naye kama wale wana wa Emau walipotembea na Yesu, wanashangaa mpaka wanakula chakula, hawajui kama tuko na Yesu. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu sasa mbele za wengi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, siku ya tarehe 25. Mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, unitakase kabisa, unitakase kabisa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, nishike mkono, nishike mkono, nisirudi nyuma. Damu ya Yesu inifunike. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii niwe mali yako, niwe mali yako. Shetani asinishinde, adui asinishinde, kwa jina la Yesu. Tulia, inua mikono yako juu, nataka niachilie mkono. Baba, kwa jina la Yesu, naondoa kila vita kwenye maisha yake, naondoa kila vita kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila vita maishani mwake. Nguvu za giza toka, mwachie kwa jina la Yesu. Ufalme wa nguvu za giza, achia maisha ya binti kwa jina la Yesu. Kila maroho ya kuzimu toka, achia kabisa. Nguvu za giza, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Ufalme wa kuzimu, achia kwa damu ya Yesu. Ulinzi wa kimbingu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu ukikulinda na kufunika. Damu ya Yesu Kristo juu yako kwa jina la Yesu. Damu ya ulinzi juu ya maisha yako, damu ya ulinzi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo ya ushindi katika jina la Yesu. Naombea na hatua zao na mikono yao na maisha yao. Mungu nawazamisha katika damu iliyomwagika msalabani kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu, nalitukuza jina linalozidi majina yote. Ni wewe uliyesema na kanisa lako. Mungu uliye mtakatifu, ninakuinua mno. Kama sio wewe, ni nani angesimama? Utukufu na heshima na kurudishia wewe katika damu ya Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen.